Kampuni ya reli nchini Kenya Railways imekataa kuweka wazi mkataba wake na Uchina kuhusu ujenzi na uendeshaji wa shughuli kupitia reli ya SGR. Kwenye ujumbe kwa vyombo vya habari, KRC imesema makubaliano yake na Uchina yafaa kuwekwa siri hadi pale kampuni ya CRBC inayomilikiwa na serikali ya Uchina itakapomaliza muda wake wa miaka 10 kama ilivyoratibiwa. Na huku hayo yakijiri, wafanyabiashara pamoja na wanaharakati wa kutetea haki walirejelea maandamano ya kila Jumatatu wakiitaka serikali kuondoa sheria inayowataka wafanyabiashara kusafirisha mizigo kutumia usafiri wa SGR pekee.
Tunaambia serikali ya kwamba ile ahadi za urongo bado mnaziendeleza, sisi bado tutaandamana, na hii sasa ndio ishara ya kwamba watu wa Mombasa hawachoki.
Transporters are not allowed to compete with SGR. Transporters are being locked out from using their vehicles to transport goods from the port to any other destination.
Wafanyabiashara hao hususan wanaopakia na kuondoa mizigo bandarini kwa malori wamelalamikia kupoteza ajira.
Nyumba yangu haina wapangaji, wapangaji wote wameondoka. Sasa mimi nitakula nini? Na watoto wako skuli na jukuu, mimi ndo nachukua jukumu lote lile. Sasa sisi tutaandamana mpaka kufa.
Wafanyabiashara hao kupitia muungano wao chini ya mwenyekiti Dennis Ombok wanadai licha ya serikali kuahidi kuondoa sheria hiyo, hakuna mabadiliko yoyote bandarini Mombasa.
We are not against the SGR, but we are against the monopoly. We want everybody to be given chance to use whichever mode of transport that he or she wants.
Dennis Matara, K24, saa 1.